Kwa majina naitwa Mhandisi Lorivi Long'idu, ni meneja wa EWURA kanda ya kaskazini. Kama mnavyojua EWURA ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, na tunaposema nishati tunamaanisha masuala mazima ya mafuta ya petroli, umeme pamoja na gesi asilia, lakini vile vile kwa masuala mazima ya maji pamoja na usafi wa mazingira. Sisi kama wadhibiti tunadhibiti huduma hizi zinazotolewa hapa nchini, na udhibiti wetu uko kwenye maeneo mawili makubwa ambayo ni masuala ya kiufundi, lakini masuala ya kiuchumi. Masuala ya kiufundi maana yake tunakuwa tunaweka viwango, lakini tunafuatilia vile vile ubora wa hizi huduma zinavyotolewa kuhakikisha kwamba mwananchi anapata huduma hii au bidhaa hizi katika vile viwango ambavyo vinakubalika. Lakini vile kwenye masuala ya kiuchumi tunaangalia vile vile bei, upangaji wa bei mbalimbali, lakini kuona kwamba mwananchi anauziwa bidhaa hii kwa bei ambazo ni stahiki. Na kama mnavyojua EWURA sisi tunapanga bei za mafuta kwa nchi nzima kwa mwezi mmoja husika. Ikumbuke kwamba kila Jumatano ya mwanzo wa mwezi husika huwa tunatoa bei za mafuta. Kwa hiyo mwezi huu wa 10 tarehe 5 bei za mafuta zilitangazwa ambazo zitatumika kwa nchi nzima. Bei za mafuta yaliyosafishwa katika soko la dunia kwa mwezi Agosti ambazo zimetumika katika kukotoa bei za mafuta za hapa nchini kwa mwezi Oktoba 2020 zimepungua kwa kati ya asilimia 7.4 hadi 1.2 kutegemeana na mafuta au eneo ilipoingizwa mafuta hayo. Hata hivyo, ikilinganishwa na gharama za uagizaji mafuta zilizotumika katika kukotoa bei za Septemba, gharama za uagizaji mafuta zimeongezeka kwa kati ya asilimia 50 na asilimia 153 kwa kutegemea bandari na bidhaa husika ikilinganishwa na gharama za uagizaji zilizotumika katika kukotoa bei za mafuta, hivyo kuathiri mwenendo wa bei za mafuta hapa nchini. Ikumbuke kwamba sisi kama nchi huwa tunaagiza mafuta yetu kila mwezi na tunakonunua ni kwenye soko la dunia, na soko la dunia bei hizi zinapobadilika basi na sisi tunapata faida ya mabadiliko ya bei hiyo, lakini faida hizi zinakuja baada tunasema kwamba tuna utofauti kati ya miezi miwili. Kwa mfano bei hizi za mafuta labda zikishuka leo kwenye soko la dunia huu mwezi wa 10, faida za kushuka kwa bei hizi tutaziona mwezi wa 12. Kwa hiyo tuna tofauti sana ya ile tusema mafuta yatakaponunuliwa yataenda kusafishwa alafu yasafirishwe, tunachukua kama muda wa miezi miwili. Kwa zile faida hazionekani pale pale. Kuna baadhi ya wananchi huwa wanapenda kuuliza kwa nini bei zimeshuka kwenye dunia leo, tumesikia hatuzioni hizo, lakini niwaambie, niwahakikishie tu kwamba sisi kama mamlaka ya udhibiti tuko makini, tunafuatilia kwenye bei za dunia na tunapoona bei zimeshuka hizo faida tunaziona hapa nchini. Kwa hiyo basi tu kama nilivyosema bei hizi zilitangazwa, zimeshuka katika soko la dunia na hata kwetu tumeona hiyo reflection kwenye bei zetu za ndani. Kwa mfano tunaposema kwamba pamoja na hayo, kufuatia dhamira ya serikali kuendelea kupunguza madhara ya ongezeko la bei za mafuta hapa nchini kwa wananchi na uchumi kwa ujumla, serikali imetoa ruzuku ya bilioni 59 ili kumpunguzia mwananchi gharama ya uingizaji mafuta. Na kwa kanda ya kaskazini tunajua kwamba sisi kama nchi tuna maeneo matatu ya kupokelea mafuta. Iko bandari ya Tanga, Dar es Salaam pamoja na bandari ya Mtwara. Kwa kanda ya kaskazini mafuta yetu yanaingilia katika bandari ya Tanga na kisha kusafirishwa kuja kwenye mikoa hii ya kanda ya kaskazini. Sasa nitoe tu kwa mfano bei hizi, kwa mfano kama kungekuwa hakuna hiyo ruzuku ya serikali ambayo ni karibu bilioni 59 serikali ingetoa, bei ya petroli kwa bandari ya Tanga ingekuwa ni shilingi 3128, lakini baada ya serikali kutoa ruzuku bei ya jumla kwenye bandari ya Tanga imekuwa ni shilingi 2924, pungufu ya shilingi 204 kwa lita. Na vile vile kwa bei ya diesel, kama serikali isingeweka ruzuku hii ambayo kumsaidia mwananchi apate relief katika masuala mazima ya kiuchumi, bei ya diesel na yenyewe katika bandari ya Tanga ingekuwa shilingi 3468, lakini kwa sababu ya ruzuku ya serikali bei hii imekuwa shilingi 3108. Tunaona kuna upungufu wa shilingi 360 kwa lita. Kwa hiyo tunaona kwamba serikali bado imeendelea kumjali mwananchi na kuhakikisha kwamba inatoa ruzuku ili kuona kwamba ule ukali wa maisha basi mwananchi unamsaidia kupungua. Labda tu ningetoa vile vile mfano kwa mkoa wa Arusha kwamba bei za Arusha kama kungekuwa kuna riziki, bei ya lita moja ya petroli ingekuwa inauzwa shilingi 3185, lakini leo hii bei ya petroli kwa lita moja kwa jiji la Arusha inauzwa shilingi 2981. Lakini vile vile kwa mafuta ya diesel bei hii bila ruzuku ya serikali ingekuwa inauzwa shilingi 3524, lakini leo hii mafuta ya diesel yanauzwa shilingi 3168. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna unafuu ambao serikali inaendelea kumjali mwananchi kwa kupunguza. Lakini pamekuwa na changamoto tunaziona. Mafuta haya yanaposhuka bei Kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu wamekuwa wakiendelea kuuza bei za juu. Niwatake tu au niwaagize wafanyabiashara kwamba wana wajibu wa kuzingatia na kufuata sheria za nchi. Kwa hiyo ni kosa la kisheria kuendelea kuuza mafuta kwa bei ambazo sio zilizotolewa na EWURA, lakini bei ambayo iko juu zaidi ile bei ambayo tunasema ni bei kikomo ambayo sisi kama mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji tumeitoa. Lakini kwa mwananchi vile vile ni mshauri tu, mwananchi una haki ya kujua bei ya mafuta. Bei hii utaijuaje? Aidha uingie kwenye mtandao wa EWURA website na kuweza kujua bei kwa sababu tunazichapisha kule. Lakini kingine kirahisi, unaweza ukapiga simu ambayo tunasema ya kiganjani, ukapiga nyota 152 nyota 00 alama ya reli, then utafata maelekezo eneo lolote uliopo. Kwa mfano kama uko Manyara, uko Kilimanjaro, uko eneo lolote la Tanzania hii, una uwezo wa kujua bei ya mafuta kwenye eneo la husika. Na mwananchi utakapopata changamoto ya kuuzia bei ya juu zaidi, ni kushauri tu unaweza ukachukua risiti na ukafanya mawasiliano yetu sisi EWURA. Na kwa kanda ya kaskazini EWURA tunapatikana katika jengo la PSSF Plaza ghorofa ya pili. Fika kwetu tuletee malalamiko hayo, kwa sababu moja ya jukumu letu vile vile sisi ni utatuzi wa malalamiko na migogoro kati ya mlaji na mtoa huduma, hususan kwenye zile huduma sisi tunazodhibiti. Kwa hiyo tuniseme kwamba wafanyabiashara tunawaelekeza kwamba wanatakiwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za ufanyaji biashara hii ya mafuta, wauze mafuta kwa bei ambayo sisi kama mamlaka ya udhibiti tumeitangaza.